Uchunguzi wa kina kuhusu kifo cha mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St James Esumeyia katika eneo bunge la Navakholo. Mwenda zake inadaiwa kuwa alikuwa ndani ya chumba cha kupanga wakiwa na mpenziwe. Ruga Eval na maelezo zaidi.
Joseph Nangambo alipatikana akiwa amefariki katika mazingira ya kutatanisha katika nyumba ya kukodi katika kituo cha Shisiru. Kulingana na mujibu wa majirani wakiongozwa na Lilian Nafula, inadaiwa kuwa Joseph Nangambo alifika nyumbani jioni akiwa na mpenziwe waliokuwa wamebeba vyakula na bidhaa nyingine, na hiyo ndiyo ilikuwa siku yake ya mwisho kuonekana akiwa hai, mpenzi wake akijuza majirani kuhusu kufariki kwake asubuhi ya leo.
Kulingana na hicho kifo chake hatuwezi jua kwa sababu imeonekana ya kwamba kulikuwa na msichana ambaye amekuwa anaweza kuwa na ujumbe fulani kuhusu hicho kifo, lakini hakutueleza. Huyo msichana amekuwa tu hapo, wakati tunajaribu kumweleza, kumuuliza, amenyamaza, so tunashindwa kujua huyu msichana anaweza kuwa amehusika katika hicho kifo ama anaweza kuwa alijua ambacho kilimuua.
Bodi ya shule hiyo inayoongozwa na mchungaji Alex Ndumbo imeeleza kuwa marehemu amekuwa nguzo muhimu katika shule hiyo tangu alipoajiriwa mwezi wa Mechi mwaka huu.
Ijumaa tulikuwa na mkutano, executive board meeting, tulikuwa na principal, alikuwa mchangamfu, alikuwa mwenye afya. Tuliongea naye Jumamosi, alikuwa sawa, lakini tumeacha kwa sababu ni police case, tumeacha askari wafanye kazi yao. Watatuelezea kiini gani ambacho kilifanya aage. Principal alikuwa mtu mchangamfu sana, alikuwa mwalimu mwenye bidii, alikuwa anapenda nidhamu na alikuwa ameweka shule yetu vizuri sana.
Hata hivyo, afisa mkuu wa polisi kaunti ya Kakamega Valerie Nobore amedokeza kuwa dawa za kulevya na kijitabu cha hospitali kutoka hospitali ya jamii ya Mumias ndivyo vilipatikana kando ya mwili wa marehemu.
Kuna madawa hata imepatikana hapo akiwa labda alikuwa mgonjwa, alikuwa na meza. Kuna wakati tumepata kwa gari, kulikuwa na vitu fulani kwa gari, so hatujajua vizuri sana kifo chake kimetokea na nini.
Aidha, amedokeza kuwa tayari wameanzisha uchunguzi huku akisubiri matokeo ya uchunguzi wa maiti.
Tuko na huzuni sana kama shule, hata wanafunzi pia wanaomboleza, walimu.